Ya vyama vya kisiasa, hiyo act ilienda kitambo.
Hatuna watu wanadharau.
Ukiwasikiza pale bungeni tayari Junet amesema mimi nitaketi hapa until you appeal, ndio siku ambayo mimi nitakuwa na msimamo tofauti. Lakini spika kwa upande wake anasema I am the determinant of the majority in this house.
La, la, sivyo. Unajua, unapomwona mwanasheria akisema ya kwamba yeye ndio anaelewa sheria, ina maana kwamba haelewi sheria. Ina maana ya kwamba kuna tashwishi mahali, kuna ukosefu mahali, kwa sababu wanasema Waswahili kwamba kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Kwa hivyo huwezi kuwa unajitembeza huku ukisema wewe ndio mzuri. Kama uzuri wako upo, ama kama ujuzi upo, umaarufu wako upo, utauona. Kwa hivyo tunachokieleza hapa, na nakubaliana na Mheshimiwa Makali anavyosema, iwapo kazi yako ni kupiga hesabu, piga hesabu. Umeambiwa kwa wingi na kulingana na zile stakabadhi zilizowekwa katika miungano za kisiasa, anakuambia wengi ni hawa na wachache ni hawa. Sasa sio kazi yako kuanza kusema ni nani. Hamna kitu cha kutafsiri pale. Umeambiwa nambari ni hizi, hesabu ndio hii, tangaza tu. Lako ni kutangaza, sio kuamua. Kwa hivyo yeye, kwa sababu alikuwa sio kwamba alikuwa yeye anakalia mrengo wa Kenya Kwanza, kwa sababu chama chake kiko Kenya Kwanza, anadhania tu, sio kwamba hata anazungumza sheria, anafikiria, anadhania tu na kusema hivyo.
Kwa hivyo lililoibuka katika uamuzi ule wa mahakama na ambalo limerejelewa leo na ambaye ni kiranja, alisema alijiita kiranja wa wengi kwa wakati huu Millie Odhiambo, ni kwamba uamuzi ule ulielekeza kwamba spika wa bunge lile Moses Wetangula astahili kuendelea kuwa mwenye kinara wa chama cha Ford wakati ambapo anaongoza bunge lile. Na nikawa nikifikiria ukilinganisha zama zile uongozi wa bunge katika mabunge yaliyopita and the quality of leadership yenye tuko nayo kwa wakati huu, unasema nini?
Kwanza kabisa tukubaliane kwamba kuna ukaidi, umabavu, kule kutumia ubabe na kuweza kutumia mamlaka kwa njia mbaya.
Ubabe.
Ikumbukwe kwamba hawa viongozi walio katika upeo wa juu zaidi uongozini, kitu cha kwanza ambacho wao hufanya kabla hawajaanza utenzi wa kazi ni kula kiapo. Na hicho kiapo, baadhi ya vitu vinginevyo na vilivyo muhimu sana, husema kwamba watatetea na kuilinda katiba.